Platnumz. Wangependa uongee mawili matatu kabla ya kwenda kwenye kuangalia kiwanda. Karibu.
Kwa kweli mimi sina kubwa la kuzungumza zaidi ya kuwashukuru tu kwa kutukaribisha wasanii wote kufika hapa. Ni faraja yetu, lakini kubwa la lote tuwashukuru sana kwa kuhakikisha kwamba tuwezesha sisi wasanii kukutana na mashabiki zetu. Hilo ni jambo kubwa sana. Tukiwa kama wanamuziki ambao tunafanya kazi ya sanaa, moja ya faraja yetu ni kukaa karibu na mashabiki zetu. Sasa na procedure ama kufanikiwa kwa sisi kukutana na mashabiki zetu sio jambo rahisi, ni jambo gumu kidogo. Lakini mmekuwa mkishirikiana na sisi kuhakikisha kwamba tunakutana na mashabiki zetu mikoa tofauti tofauti kupitia Wasafi Festival. Na sisi tunawashukuru sana na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu kadri siku zinazozidi kwenda mzidi kutusupport. Kuna Wasafi Festival, lakini pia kuna tuamini wasanii mbalimbali waliokuwepo hapa pia wana events zao, wana vitu vyao ambavyo wanaviandaa kwa sababu ya kukaa karibu na mashabiki zao. Kwa hiyo wakija pia wana shughuli zao tofauti tofauti, tunaomba mwapokee kwa mikono miwili, mwasapoti kwa sababu ndio lengo kubwa. Asante sana, mimi nashukuru.
Pamoja na balozi wa Pepsi Tanzania Diamond Platnumz anawasisitiza Pepsi hii milango hiyo kwa wasanii wote, sio watu wote wakiwa na event zao na shughuli zao. Kwa mfano tu tarehe 4 tutakuwa tuna shughuli ya launching ya album ya DJ RJ the DJ kama sijakosea, sio? Tungependa Pepsi pale mumdhamini DJ wetu. Kuna nyimbo nyingi zimefanyika nje ya nchi na ndani ya nchi, na kila sababu ya kusapoti. Kila msanii humu ana mambo yake mengi ya kufanya. Msisite kuwapa support vijana. Lengo letu ni kutoa support kwa vijana wote. Kwa hiyo Pepsi mkiwa kama wadau wetu ambao mmekubali kushirikiana na sisi kwenye Wasafi Festival, tunaomba pia mwasupport wasanii wengine
Kama albamu ya Madina kuja.
kama albamu ya Madina kuja, na vile vile kuna watu wengi hapa ambao wana kazi zao. Juzi Ruby ameniambia anakaribia kumaliza albamu yake, hamna msanii wa kike Pepsi. Anawafaa na au sio bana?
Sasa.
Boss yule pale anaitwa Ruby. Msanii wa kike anayejua kuimba Tanzania kwa mujibu wangu, lakini sibishani.
Anaimba eh?
Anaimba mno. Au atie kionjo salamu hii tuondoke.
Eh, kweli.
Tie kionjo Ruby kidogo. Bosi akuone mimi nakuuza kama noma hapa.
Pepsi. So
Kwa miezi 9 tu sa unapata ujazo mkubwa zaidi, mililita 300.
yeah. Tano.
500.
Tano.
Kunywa mpaka mpaka ufaidi uipendayo moto.
Yeah.
Yeah. Pepsi, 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 twende ukubwa wako.
Mwezi. Sasa kwa kifupi mmeona mabosi anafaa. Ukishinda kumpa balozi mpe jingo watoto waende mjini, au sio jamani? Nashukuru sana. Tungeweza kuanza kwenda kuangalia kiwanda. Tuna dakika 5 mpaka 10 kwa sababu watoto wanatusubiria kwenye CSR. Asante. Soda ni za kwetu, beba chupa, beba nani vikachori vinini kama alivyosema Mendes tu. Tunaweza kuanza kwenda tafadhali ndugu waandishi.
Nitaomba tuongee labda vitu viwili vitatu, alafu tutamwachia Diamond na timu nyingine aweze kuongea zaidi.
Sir, karibu.
Asante mwamba la cheo chake. Nimefurahi sana kukutana na wewe tangu jana mheshimiwa hapa.
Ndio. Yes.
Nadhani vibaya kanielewa, maana nachekelea. Hatuna muda wa kulemba kwa sababu tunabidi tule tule na nini. Hapa ni Pepsi, mkubwa wao ndo mpango mzima. Muandazi wetu wa leo ni Salam Mendes, hataki mchezo. Ningependa kumkaribisha General Manager. Wakati General Manager anaongea lakini vitu vinaendelea, au sio jamani? Mwandazi haipo slow, yupo kasi kama kimbunga. Asante mwandazi wetu wa leo kutoka Pepsi, Salam Mendes. Karibu General Manager. General Manager, welcome.
Thank you very much. First of all, I would like to welcome Honorable Diamond Platnumz to SBC Mwanza. It's a great occasion. We are happy that one of the most, basically one of the number one celebrity today in Africa has visited our plant. It's our honor, and we are also happy that he is associated with our brand.